Hivi unajua ugumu wa maisha unatufanya tunapitia fedha nyingi sana, hasa ukiwa una kipato, hali iliyopelekea mpaka wale watu ambao walikuwa wanaamini kwamba kuna siku moja watakuja kukushika mkono wanaishia kudharau tu na kukuona huna faida yoyote ile. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja tu, haijalishi unapitia nyakati gani kwenye maisha yako, cha msingi ni kuendelea kupambana na kuamini kwamba kuna siku moja shilingi itapinduka, na wale watu wote waliokuona si kitu sio chochote, kuna siku moja watakuheshimu tu. Ase bwana, hao mambo yote hapo kwenye simulizi kali ya movie yetu inayomhusu mzee wa kuitwa Julius. Huu ni mzee aliyedharauliwa na kila mtu kwenye jamii yake, huku watu wengi wakiamini kwamba huu mzee ni maskini, lakini siku alipokuja kujua ukweli hawakuamini kabisa kwamba huu mzee ni tajiri mkubwa sana kwenye taifa lao. Sasa kabla sikuletea simulizi au mzigo bwana, mimi nakukumbusha tu usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimuonyesha mzee mmoja aliyekuwa anaonekana akipitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake, huku watu wengi wakiamini kwamba huyu mzee ni maskini, lakini ukweli ni kwamba huyu mzee alikuwa na kibunda kingi sana. Hasa huyu mzee akiwa kwenye shughuli zake za kuombaomba, ghafla kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Andrew anayeonekana akiwa anashuka ndani ya gari, ndipo mzee anamfuata kijana huyu na kuanza kumfuta viatu vyake. Na Andrew anapata hasira sana baada ya kumuona mzee huyu akiwa anamfuta viatu, ndipo anamwambia kwamba inabidi uondoke kabisa, maana hivi viatu vyangu ni vya gharama sana na hustahili kabisa kuvigusa. Na mzee anakuwa mpole na kumsikiliza Andrew, lakini cha kushangaza ni kwamba Andrew alitoa viatu hivyo na kumkabidhi huyu mzee akiamini kwamba huenda huyu mzee atakuwa amevichafua viatu vyake na yeye hawezi tena kuendelea kuvivaa viatu hivyo. Na mzee alimshangaa sana kijana huyu, maana hakutegemea kama mwamba atakuwa na roho ngumu kiasi hichi. Sasa Andrew kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma, ndipo anaamua kumpigia simu Sonia na kusema inabidi uniletee viatu vingine. Na baada ya muda mfupi binti alimkabidhi viatu bosi wake, na mwamba alipokea viatu, lakini alimfokea sana Sonia na kusema viatu alivyokuwa na vihitaji sio hivi. Sasa binti ilibidi ajitetee sana kwa bosi wake, lakini mwamba hakuelewa jambo lolote lile, akaamua kumfukuza kabisa binti huyu, na binti ikabidi amsikilize bosi wake na kuondoka. Lakini akiwa njiani, ghafla bidada anakutana na mzee Julius, na mzee anamuuliza yule ni nani, maana nimeona akiwa anakufokea sana. Na binti anamuelekeza mzee na kusema kwamba yule ni bosi wangu, na mzee alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo, maana alivyokuwa anamuona Andrew alikuwa anamuona ni mshikaji kauzu sana. Na baada ya mazungumzo hayo mzee aliondoka, lakini binti alikuwa anamshangaa sana mzee Julius baada ya kuona amevaa viatu vya bosi wake. Na binti alibaki na maswali, maana anaona ni jambo ambalo haliwezekani kabisa bosi wake kumwachia viatu mzee huyu. Lakini muda ulisonga na leo mzee akiwa anakunywa juisi, bahati mbaya sana anagongana na mshikaji anaitwa Mike. Sasa huu Mike bwana, yeye ni mdogo wake wa damu wa Andrew na ni mmoja wa washikaji ambao ni wakarimu sana, tofauti kabisa na blaza yake. Mzee ilibidi amuombe sana msamaha mshikaji kwa sababu alikuwa amemwagia juisi kwenye nguo yake, lakini Mike akamtuliza mzee na kusema hutakiwi kabisa kunipigia magoti, maana hujafanya makusudi, hii ni bahati mbaya tu. Na mzee akawa mpole na kumsikiliza Mike. Sasa Mike akaanza mazungumzo na mzee na kumuuliza nini shida, maana unaonekana una mawazo sana. Na mzee akaanza kumdanganya Mike na kusema anapitia wakati mgumu sana, maana hana pesa na hajui atakula nini. Sasa Mike baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa mzee, ndipo anatoa kibunda mfukoni na kumkabidhi mzee Julius, na mzee alimshukuru sana mwamba na kusema alikuwa hajategemea kabisa kwamba mwamba atampatia kibunda hicho. Sasa Mike baada ya kumkabidhi pesa mzee Julius, ndipo anaondoka na kumwacha mzee akiwa anaendelea na shughuli zake. Sasa Mike akiwa ameingia ndani ya gari huku akiwa anafikiria maisha ambayo mzee huyu anayapitia, ghafla anamshuhudia mzee akiwa anamkabidhi chakula kijana mmoja ambaye naye alikuwa anaonekana akiwa na njaa sana. Sasa Mike naye akajikuta anapigwa na butwaa baada ya kumuona mzee akiwa anamkabidhi chakula kijana huyu, maana hakutegemea kama huyu mzee atakuwa na ukarimu kiasi hichi. Lakini muda ulisonga na Loi Andrew anarudi nyumbani na kukutana na mama yake, na bi mkubwa anamuuliza kijana wake nini tatizo, maana anaonekana hayupo kwenye mudi nzuri. Na mwamba anaamua kumsimulia bi mkubwa wake kila kitu na kusema amekutana na mzee mmoja na huyo mzee amemkata mudi kabisa, maana amemchafulia kiatu chake na yeye alikuwa hana wazo lolote ile la kubadilisha kiatu. Sasa bi mkubwa ikabidi amuulize Andrew huyo mzee ni nani, lakini mwamba amjibu jambo lolote lile mama yake, anaamua kuondoka. Na baada ya mwamba kuingia ndani, bi mkubwa anaamua kumuita Sonia ambaye ndio dada wa kazi wa ndani na kumwambia inabidi uandae chakula haraka maana Andrew amefika. Na binti anamsikiliza bi mkubwa na kuondoka. Lakini muda ulisonga na Loi bi mkubwa anaenda kuzungumza na kijana wake ambaye anaitwa Mike ili aweze kujua maendeleo ya kazini. Na mwamba anasema maendeleo ya kazi yapo poa, lakini amekutana na mzee mmoja ambaye huyo mzee anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake, hali iliyomfanya afikirie mambo mengi sana, kwa nini mzee kama yule anapitia wakati mgumu kiasi kile. Sasa bi mkubwa anaamua kumtuliza mtoto wake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana kila mtu ana maisha yake. Lakini mwamba anaamua kumpinga kabisa bi mkubwa na kusema anahitaji sana kumsaidia yule mzee, maana yule mzee anapitia wakati mgumu sana. Sasa bi mkubwa naye baada ya kuona Mike amezamilia kumsaidia mzee Julius, ndipo anaamua kukubali mawazo ya kijana wake. Lakini siku ikapita na Loi Mike akiwa anaenda zake tena kazini, ghafla njiani anakutana na mzee Julius. Sasa Mike anastuka sana baada ya kuona viatu ambavyo alivaa mzee huyu vinafanana na vya kaka yake, na Mike anaamua kumuuliza mzee, viatu hivi umevipata wapi? Na mzee anamwambia Mike kwamba hivi viatu aliachiwa na mshikaji mmoja ambaye huyo mshikaji yeye amfahamu jina, na hiyo siku mzee alikuwa anataka ifute viatu hivi ili aweze kujipatia riziki, lakini kwa bahati mbaya sana jamaa alipata hasira na kumwachia mzee viatu hivi. Na mzee anasema alijitahidi sana kumuomba msamaha yule kijana ikiwezekana apokee viatu vyake, lakini jamaa hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Na Mike aliumia sana baada ya Kusikia maneno hayo kutoka kwa mzee, lakini alishindwa la kufanya na kuamua kumwaga mzee na kusema wataonana siku nyingine. Na Mike aliondoka na kurudi nyumbani, na baada ya kufika nyumbani Mike anamwambia Sonia kwamba inabidi amwandalie chakula, ila hicho chakula hali yeye, bali kuna mtu anaenda kumpelekea. Bidada anamsikiliza mwamba na kumwandalia msosi, lakini baada ya muda kusogea, Mike akiwa zake yupo chumbani, ghafla bi mkubwa anakuja ili ajue kijana wake anafanya nini, maana chakula kimeandaliwa muda mrefu sana. Lakini Mike anamkatalia mama yake na kusema leo hawezi kula chakula, maana anahitaji kwenda kumuona rafiki yake. Na bi mkubwa alionekana akiwa na wasiwasi sana baada ya kusikia kwamba kijana wake anaenda kuonana tena na ule mzee. Ndipo anasema kwamba inabidi uwe makini sana, maana huyo mtu umfahamu kwa muda mrefu. Na jamaa anakuwa mpole na kumsikiliza mama yake. Na baada ya muda mfupi Sonia anamletea Mike msosi na Mike anaondoka na kumpelekea mzee Julius. Sasa mwamba baada ya kumgea msosi mzee alifurahi kinoma noma na kusema hakutegemea kama siku moja atakuja kumletea chakula kitamu kama hiki. Na Mike anamwambia mzee kwamba amefanya hivi kwa sababu hapendi kuona mtu yoyote yule akiwa anateseka. Na mzee alifurahi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mwamba. Sasa mzee akamuuliza Mike, unaishi na nani? Maana kila siku nimezoea kukuona peke yako. Na Mike anaamua kumwambia ukweli mzee huyu na kusema yeye anaishi na mama yake pamoja na kaka yake, lakini bahati mbaya sana baba yake aliondoka kipindi wakiwa wadogo sana, hivyo amfahamu kabisa baba yake. Na mzee alisikitika sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Mike. Na baada ya mazungumzo hayo Mike anamwaga mzee na kusema inabidi awahi kurudi nyumbani, maana ameondoka nyumbani muda mrefu sana. Na mzee anamruhusu Mike na mwamba anaondoka. Lakini huku upande wa pili Andrew akiwa yupo zake nyumbani, ghafla anamuita Sonia na kuanza kumfokea na kusema alimwachia nguo afue, lakini cha kushangaza nguo hizo hazijatakata. Sasa binti ilibidi ajitetee sana kwa bosi wake na kusema yeye hajafua nguo hizo, maana hizi nguo zote zilikuwa zimepelekwa dry cleaner, hivyo yeye hajafua kabisa nguo hizo na hakujua kama nguo hizo bado ni chafu. Sasa mwamba licha ya kwamba binti alijitetea sana, lakini mshikaji hakutaka kabisa kumuelewa, ndipo anasema kwamba inabidi hizi nguo zote zifuliwe na endapo ukishindwa kufanya kazi hapa ndani ni bora uondoke tu. Na binti anakuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Sasa Sonia baada ya kuondoka chumbani kwa Andrew ndipo anaenda nje na kuanza kulia, maana anaona haya mateso anayopitia hakutegemea kabisa. Sasa bi mkubwa akaja na kumuuliza binti nini tatizo, na Sonia ikabidi amwelekeze bi mkubwa kila kitu, na bi mkubwa akamwahidi Sonia kwamba itabidi aende kuzungumza na Andrew, maana hii tabia yeye haipendi kabisa. Na baada ya muda mfupi bi mkubwa anaenda kuzungumza na kijana wake na kumwambia kwamba inabidi awe anatumia lugha nzuri, maana amekuwa akitoa lugha chafu kila wakati. Sasa Andrew anamsikiliza mama yake, lakini hataki kabisa kumuelewa, ndipo anasema kwamba Sonia yupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi na anafanya kazi hizi na wanamlipa. Sasa kama ameshindwa kufanya kazi ni bora aondoke tu humu ndani. Na bi mkubwa alipata hasira sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa kijana wake. Lakini muda ulisogea na Louis Andrew akiwa anaenda kazini, ghafla anakutana na mzee Julius akiwa amevaa viatu vyake, na mshikaji anamuuliza kwa nini unaendelea kuvaa viatu vyangu? Sasa mzee anaamua kujitetea kwa mwamba na kusema hivi viatu yeye ndo alimpatia na aliona hawezi kabisa kuvitupa viatu hivi, maana yeye alikuwa hana viatu vyovyote vile vya kuvaa, hivyo aliona ni bora aendelee kuvivaa tu. Na Andrew anamsikiliza mzee, lakini anasema sitaki kuona ukiwa unaendelea kuzulula nje ya ofisi yangu. Lakini cha kushangaza mzee anamjibu Andrew na kusema kwamba yeye hawezi kwenda sehemu yoyote ile, maana hapa kuna mission ambayo anaitengeneza, na endapo mission hiyo ikitiki basi ataondoka, na endapo mission hiyo ikishindwa kufanikiwa basi ataendelea kumuona sana tu eneo hili. Sasa Andrew anastuka sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mzee, ndipo anaamua kumuuliza wewe ni nani? Lakini mzee anaamua kumjibu ovyo Andrew na kusema wewe sio Mungu, hivyo hupaswi kujua kila kitu. Na baada ya maneno hayo mzee aliondoka na kumwacha Andrew njia panda, huku akiwa anajiuliza huyu mzee ni nani. Na baada ya muda kusogea, Mike akiwa bado yupo nyumbani analala, na Loi Mike hajaenda kabisa kazini, na bi mkubwa anaamua kumuuliza mtoto wake kwa nini hujaenda kazini, lakini Mike anasema anaumwa sana, hivyo hawezi kabisa kwenda kazini. Sasa bi mkubwa anamwambia Mike inabidi wafanye juu chini ili waende hospitali, lakini mwamba anakataa kabisa kwenda hospitali na kusema atakuwa sawa tu. Lakini huku ofisini Andrew anastuka sana baada ya kuona mwamba mpaka saizi hajafika kabisa ofisini, na kila akijitahidi kumpigia simu Mike hapokei kabisa simu za Andrew. Sasa mwamba akaona ni bora mfuate huko huko nyumbani ili ajue kwa nini Mike hajaja kazini. Na Andrew baada ya kufika nyumbani anastuka sana baada ya kuona Mike akiwa bado analala, ndipo anaanza kumfokea na kusema inabidi uende kazini, haijalishi unajisikiaje, maana ile ni kazi ya ofisi na sio kazi ya familia. Sasa Mike licha ya kumwelekeza sana Andrew kwamba hawezi kwenda kazini kwa sababu anaumwa, lakini Andrew hakutaka kusikia jambo lolote lile. Ndipo anasema kwamba kuna siku moja itabidi tu amfute kazi, maana inawezekana anashinda tu nyumbani bila hata kutoa taarifa yoyote ile. Na baada ya maneno hayo Andrew anaondoka na kumwacha Mike akiwa anahuzunika peke yake kitandani. Sasa bi mkubwa akaona ni bora muite Andrew na kumuuliza nini kinachoendelea. Sasa Andrew anaendelea kumkamia mdogo wake na kusema Mike ameshindwa kufuata misingi ya kazi, maana anaamua kutokuja kazini bila hata kutoa taarifa. Anashindwa kabisa kuheshimu kwamba mimi ni bosi wake, na endapo akiendelea kuna siku moja nitamfuta kazi. Sasa bi mkubwa ikabidi amtulize Andrew na kusema inabidi amuelewe tu mdogo wake, maana alipata changamoto ya kiafya. Lakini Andrew anashindwa kabisa kumuelewa bi mkubwa wake na kusema kwamba inabidi awe anatoa taarifa, sio anaamua tu kushinda kazini. Na baada ya maneno hayo mwamba anaondoka na kumwacha bi mkubwa akiwa na mawazo sana. Sasa bi mkubwa akaona ni bora amfuate Mike na kumwelekeza kwamba amekosea sana kwa sababu hajatoa taarifa kwa Andrew na Andrew ndio bosi wake wa ofisini. Lakini mwamba anaamua kujitetea kwa bi mkubwa wake na kusema alikuwa anaamini kwamba yule ni kaka yake, hata asipotoa taarifa Andrew angejua tu kwamba yeye anaumwa kwa sababu anaishi pamoja. Sasa bi mkubwa anaamua kumwelekeza kijana wake na kusema kwamba ile ni kazi na hauwezi kuingiza masuala ya familia kazini. Na Mike alimsikiliza mama yake na Na baada ya maneno hayo bi mkubwa aliondoka, lakini siku ikapita na Roy Mwamba anaendelea fresh kabisa. Ndipo anaamua kumfuata bi mkubwa wake na kusema kwamba inabidi aende kumuona yule mzee, maana ni muda mrefu sana hajaenda kuonana naye. Na bi mkubwa anakubali mawazo ya kijana wake, lakini anasema kuwa inabidi wamtafutie sehemu ya kuishi yule mzee, maana anaonekana anapitia wakati mgumu sana. Lakini Mike anasema hafikiri kama yule mzee anaweza kukubali jambo hilo, maana yule mzee ana misimamo kinoma noma. Lakini bi mkubwa anamwambia Mike kwamba inabidi wampelekee tu hilo wazo, alafu waone mzee atalipokeaje. Na Mike anamkubalia mama yake na kwenda moja kwa moja kwa mzee Julius. Na Mike baada ya kufika kwa mzee alimkabidhi msosi, na mzee alifurahi kinoma noma, maana hakutegemea kama Mike atakuja kumletea msosi huo kwa sababu hajaonana muda mrefu sana. Na mzee anaamua kumuuliza Mike ni wapi anapofanya kazi, maana amekuwa akimuona sana eneo hili na ajui ni wapi anapofanya kazi. Sasa Mike akasema yeye anafanya kazi kwenye ofisi ya kaka yake na ipo maeneo haya haya. Sasa mzee akaendelea kumuuliza Mike na kusema kaka yako ni nani? Na Mike alimwelekeza huyu mzee kila kitu. Na baada ya mazungumzo hayo jamaa alimwaga mzee na kuondoka. Lakini huku upande wa pili Roy Andrew anapigiwa simu na jamaa mmoja ambaye anaitwa Felix, na jamaa anamwambia Andrew kwamba mkataba wa kazi umesitishwa, hivyo hawezi kuendelea kufanya kazi pamoja. Na Andrew alimsisitiza sana Phillips ikiwezekana waendelee kufanya kazi pamoja, lakini mambo yalikuwa magumu upande wa Andrew, maana Phillips hakutaka kumuelewa jambo lolote lile mshikaji. Na baada ya muda Andrew akaondoka na kwenda kula msosi huku akiwa na hasira kinoma. Asabi mkubwa baada ya kumuona Andrew akiwa amekuja mezani, ndipo anamwambia Sonia kwamba inabidi amletee Andrew chakula, maana hajala tangu muda mrefu sana. Na binti alitii kauli ya bi mkubwa na kuleta chakula mezani, lakini Andrew alionekana kutokupenda kabisa chakula hicho. Ndipo anaamua kumuuliza Sonia na kusema kwa nini umeniletea chakula kama hichi? Na binti anaamua kujitetea kwa bosi wake na kusema amemwandalia hiki chakula maana ndio chakula ambacho anakipenda sana. Sasa mwamba alimaindi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Sonia, ndipo anaamua kumwagia maji bidada huyu, na bi mkubwa pamoja na Mike wakiwa wanashuhudia kila kitu kinachoendelea. Na baada ya tukio hilo Andrew anaondoka na kumwacha bidada akiwa anaendelea kulia peke yake pale ndani. Lakini siku ikapita na Roy Andrew pamoja na Mike wakiwa wapo zao ofisini, ghafla Andrew anamwambia Mike kwamba itabidi andae proposal ambayo itapelekwa kwenye kampuni moja ili aweze kupata contract itakayowezesha kufanya kazi na kampuni hiyo. Na Mike anamsikiliza bosi wake na kumwahidi kwamba ataandaa proposal hiyo. Na baada ya maneno hayo Mike anaondoka na kumwacha Andrew ofisini, lakini akiwa anatoka ghafla anakutana tena na mzee Julius. Na Mike anaamua kumwelekeza mzee na kusema leo hii yupo busy sana, maana kuna proposal ambayo inabidi aipeleke kwenye kampuni moja na hiyo proposal ni ya muhimu sana. Sasa mzee ikabidi amuulize Mike ni kampuni gani ambayo inabidi upeleke hiyo proposal. Sasa Mike hakutaka kabisa kuwa msiri, akamwelekeza mzee huyu na kusema kwamba kuna kampuni moja ambayo ni ya muhimu sana na hiyo kampuni inamilikiwa na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Phillips, hivyo inabidi afanye haraka sana kupeleka proposal ili aweze kupata contract. Na baada ya mazungumzo hayo jamaa alimwaga mzee na kuondoka. Lakini Mike akiwa anaondoka, ghafla mzee anaonekana akiwa anapiga simu kwenye kampuni ambayo Mike inabidi apeleke proposal, na mzee anamwambia kwamba inabidi hiyo proposal msiipokee kabisa na wala msisaini jambo lolote lile. Na baada ya maneno hayo mzee alikata simu, lakini baada ya muda mfupi Mike anarudi huku akiwa na mawazo sana, kwa sababu proposal ambayo alikuwa ameiandaa imekataliwa. Hasa mzee alimuona Mike, lakini kila akimuita Mike alikuwa hataki kabisa kumuitikia mzee Julius. Hasa Mike alifanikiwa kufika ofisini na kumwelekeza kakake kwamba proposal imekataliwa, na mwamba alimaindi sana, ndipo akaamua kumfuta kazi kabisa Mike. Na baada ya muda mfupi Mike akarudi nyumbani na kumwelekeza mama yake kwamba Andrew amemfuta kazi. Hasa bi mkubwa ilibidi amuulize mtoto wake kwa nini Andrew amekufuta kazi, lakini mwamba kwa sababu alikuwa na hasira kinoma alishindwa kabisa kumjibu mama yake. Lakini siku ikapita na Roy Sonia anamwaga bi mkubwa wake na kusema inabidi aondoke, na hii ni baada ya kusikia kwamba Mike amefukuzwa kazi, maana Mike ndo alikuwa anamlipa mshahara Sonia. Na bi mkubwa akaona hana ujanja, ikabidi amruhusu Sonia aondoke. Sasa baada ya Sonia kuondoka, Mike anakuja na kuanza kuzungumza na mama yake. Na bi mkubwa anamwambia Mike kwamba Sonia ameamua kuondoka baada ya kuona umefukuzwa kazi, na Mike anastuka sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mama yake, ndipo anaondoka na kwenda kumfuata Sonia. Lakini kama bahati vile Sonia alikuwa bado hajaondoka, alikuwa yupo getini, na binti alifurahi sana baada ya kuona mwamba amesema kwamba ataendelea kumlipa mshahara wake kama kawaida, hivyo asiwe na hofu yoyote ile, maana anaamini kuna siku atapata kazi. Na Sonia anamsikiliza Mike na kurudi tena ndani. Lakini siku zilisonga na Roy Mike anaenda ofisini kuchukua vitu vyake baada ya kufukuzwa kazi na kaka yake, lakini akiwa njiani ghafla anakutana tena na mzee Julius, na mzee anafurahi sana baada ya kumuona Mike, maana mara ya mwisho kumuona Mike, Mike alikuwa na hasira kinoma, hivyo alishindwa kabisa kuzungumza naye. Hasa mzee akamuuliza Mike ni nini kinachoendelea. Hasa Mike ikabidi amwambie tu ukweli mzee na kusema kwamba amefukuzwa kazi na kaka yake, hivyo kuanzia sasa yeye mwenyewe hana mchongo wowote ule, yupo yupo tu. Sasa mzee aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Mike, lakini anamtuliza na kusema kwamba inabidi upate connection, maana hicho ndio kitu pekee ambacho kitakusaidia wewe kupata kazi. Na mwamba alimsikiliza mzee, lakini alikuwa hana imani yoyote ile kwamba anaweza kapata kazi tena. Na baada ya mazungumzo hayo Mike aliondoka, lakini siku zilipita na Roy Mike anarudi tena kwa mzee Julius, na Roy mzee anamwambia Mike kwamba amemtafutia connection ambayo alikuwa ameizungumzia, na endapo akitumia vizuri fursa hii basi anaweza akapata kazi. Na mwamba alimsikiliza mzee, lakini alionekana kutokumwamini kabisa mzee huyu, lakini mzee alimsisitiza sana Mike na kusema inabidi ajitahidi aombe kazi hiyo, maana anaamini atapata. Sasa jamaa alichukua email na kuomba kazi, na majibu ya kazi yalitoka kwamba mshikaji amefanikiwa, na jamaa alifurahi sana baada ya kupata kazi kwenye kampuni hiyo. Ndipo anaondoka na kwenda kumshukuru mzee, maana Kuamini kabisa kwamba yule mzee anaweza kawa na connection ya kazi. Na Mike alimshukuru sana mzee huyu, maana alikuwa anapitia wakati mgumu sana na alikuwa hana imani yoyote ile kwamba siku moja anaweza akapata tena kazi. Lakini siku ikapita, ndio Mike anaenda kuripoti kwenye ofisi aliyopata kazi. Lakini akiwa anaingia ofisini, Mike alistuka sana baada ya kumkuta mzee Julius ndio mkurugenzi wa ofisi hii. Na Mike haamini kabisa kwamba huyu mzee ndio yeye alikuwa hana makazi wala alikuwa hajui atakula nini, lakini leo hii huyu mzee ndio bosi wa Mike, jambo lilofanya Mike awe na maswali mengi sana. Hasa Mike ikabidi amuulize mzee na kusema kwa nini ulikuwa unafanya mambo yote yale wakati unamiliki kampuni kubwa kama hii? Hasa mzee anaamua kumwambia ukweli Mike na kusema alikuwa anafanya mambo yote yale ili aweze kupata watu sahihi kwenye kampuni yake. Na Mike anamsikiliza mzee, lakini bado haamini kwamba huyu mzee ndio mmiliki wa kampuni hii. Hasa mzee ilibidi amkabidhi Mike ofisi na kusema kuanzia leo hii ndio ofisi yako mpya. Na Mike alimshukuru sana mzee huyu, maana alikuwa hana uhakika wowote ule kwamba siku moja atakuja tena kukaa ofisini. Na baada ya mazungumzo hayo, Mwamba aliondoka na kurudi zake nyumbani. Hasa Mwamba akiwa yupo chumbani amelala, ghafla mamake anakuja na kumuuliza vipi kuhusu maendeleo ya kazini. Hasa Mwamba anaamua kumwambia ukweli mama yake na kusema aamini kile kitu alichokiona, maana yule mzee aliyokuwa ombaomba ndio bosi wa kampuni. Na bi mkubwa anashangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mwanae, ndipo anamwambia mtoto wake kwamba inabidi afanye juu chini ili akaonane na mzee huyo, na endapo mzee akikataa ombi hilo basi itabidi ampige hata picha tu, maana anahitaji sana kumuona huyu mzee. Na jamaa alimsikiliza mama yake na kwenda kuonana na mzee Julius. Na baada ya kufika pale, jamaa alimwelekeza kila kitu mzee na kusema kwamba mama anahitaji kukufahamu, hivyo nimekuja hapa ili nikupige picha, ikiwezekana nikamuonyeshe mama yangu. Na mzee alikubali Mike ampige picha, lakini alisema si vyema mama yako kamleta eneo hili, maana hili eneo sio zuri kabisa. Na Mike alimsikiliza mzee, na baada ya muda Mwamba alifanikiwa kurudi nyumbani na kumuonyesha picha mama yake, na bi mkubwa alishangaa sana baada ya kuona picha za mzee huyu. Ndipo namwambia mwanae kwamba inabidi ufanye juu chini ili nikakutane na huyu mzee, maana kuna mambo mengi sana ambayo inabidi nizungumze naye. Sasa Mike alikubali na akampeleka mama yake kwa mzee Julius. Na bi mkubwa baada ya kuonana na mzee huyu alianza kumshukuru sana na kusema amemsaidia sana kipindi cha nyuma, maana mume wake alimkimbia na kumwachia watoto. Na bi mkubwa alimshukuru sana mzee huyu, lakini huyu mzee anasema usijali kwa jambo lolote lile, maana Mungu ndio ameamua kutukutanisha tena baada ya miaka mingi kupita. Na baada ya mazungumzo hayo, bi mkubwa pamoja na Mike waliondoka, lakini siku ikapita na Loy Andrew pamoja na Mike wanaenda tena kuzungumza na mzee huyu, lakini Andrew haamini kabisa kwamba huyu mzee ni bilionea. Sasa Mike akaanza kuzungumza na mzee na kusema Loy amekuja na kaka yake, ikiwezekana Mwamba amuombe msamaha kutokana na kauli zake chafu ambazo alikuwa akimpatia mzee huyu. Na Andrew kabidi aanze kumuomba msamaha mzee Julius na kusema anamuomba sana msamaha kutokana na kauli chafu ambazo alikuwa anamletea siku za nyuma, maana alikuwa hajui jambo lolote lile kwamba huyu mzee aliwasaidia na anaendelea kuisaidia familia yao. Na mzee alimsikiliza kwa umakini sana Andrew, lakini mwisho wa siku alimwambia kwamba amemsamehe. Sasa kwa sababu ile kampuni aliyokuwa anafanya kazi Andrew ilikuwa ishakufa, ndipo mzee anaamua kumpatia kazi Andrew kwenye kampuni yake na kusema kwamba kuanzia leo atakuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja na Mike. Na Andrew alifurahi sana na kuanza kumshukuru mzee huyu, maana ameokoa maisha yake, kwa sababu mshikaji naye alikuwa hana mchongo wowote ule. Na baada ya mazungumzo hayo, mzee anaamua kuondoka na kumwacha Mike pamoja na Andrew, huku akiwa hawaamini kabisa kwamba huyu mzee aliyekuwa ombaomba leo hii ndio bosi wao. Na maisha yaliendelea kama kawaida, huku Mike pamoja na Andrew wakiendelea kusambaza upendo kwa jamii kama alivyokuwa anafanya mzee Julius. Sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usahau kupita pale YouTube na kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.